Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina ni mchungaji Nyambi Charles kutoka Mozambique. Ninatoa ushuhuda kwamba Mungu ametenda, amenitendea. Maana toka tarehe ya pili mwezi wa 9 mimi nimeona mkono wa Bwana.
Ndio. Amen.
Maana nimekuja nikiwa mgonjwa wa kisukari tangu mwaka 2014. Nilikuwa na kisukari kabisa, hata na madoctors walihakikisha kwamba mimi ni mgonjwa wa kisukari. Nikaanza matibabu lakini sijapona, nilikuwa sijapona. Wakati nilianza safari yangu nilichukua dawa zote nilikuwa nikizitumia huko Mozambique, nikaja huku nazo nikifikiria kwamba nikifika huku Tanzania labda sitakuja kupata hizo dawa zangu huku. Kwa hiyo nilifika huku, wakati nilianza kuingia vuka Yordani huko ya Arusha, ilikuwa ni tarehe ya pili kabisa nakumbuka. Mimi tangu siku hiyo sijachukua vile vidongi tena mpaka leo.
Mpaka leo.
Mpaka leo.
Oh.
Ninahakikisha kwamba Mungu ameniponya.
Amen.
Maana pale nilipokaa huko Arusha, walikuwa wakiniletea chai asubuhi, lakini kaona hii chai kutoka mwaka 2014 sichakunywa chai tena, lakini wananiletea chai hapa, itakuwa labda ni tatizo. Lakini nilichukua hicho chai, nikaona na kakopo ka sukari hapo, kaangalia nikaona ya leo, acha nichukue ka kijiko ka sukari niweke hapa nione.
Niweke hapo.
Kweli kabisa nilikunywa ka chai nikasikia ni katamu, lakini akajaniletea madhara hata kidogo.
Mpe Yesu makofi wewe.
Siku zote hizo nilikuwa nikitumia chai pengine na mkate uliofanyika kwa sukari tena. Wakati huko kule nilikuwa nakula mkate usiochanganyika na sukari, maana alikuwa amenikataza kabisa nisisubutu hata kidogo. Kwa hiyo niliendelea kula na vyakula ambavyo ni vya kawaida kama mnavyokula ninyi. Wakati hata hicho chakula nilikuwa nimekatazwa. Nilikuwa nikila chakula ambacho nilikuwa nikitengenezewa na mke wangu, lakini mke wangu sikuja naye hapa. Ina maana nakula chakula ninachokikuta kwenye hoteli, kwenye restaurant kama wengine wanavyokula. Mnajua walio wagonjwa wa sukari, wa kisukari, ukila kitu kilichochanganya na sukari, muda kidogo unaanza kusikia ile sukari inaanza kurudi ndani ya mdomo, unaanza kuisikia. Hapo ina maana ni swali kubwa hiyo. Lakini tangu siku hiyo nakula chakula cha kawaida, ninakunywa cha, hata jana nilinunua hata kasoda nikanywa. Wakati mimi tangu mwaka 2014 nilikuwa sijawahi kunywa soda tena. Lakini jana nilikunywa soda, maana mtumishi wa Mungu alisema wakati tumeanza siku ya mkutano hapa, siku ya kwanza, alisema hivi, nenda mukale vyakula mlivyokuwa mmekatazwa kula, nenda mukanywe vile vinywaji ambavyo mlikuwa mmekatazwa. Nami nikaona acha ninywe hata kasoda. Nikanywa kabisa, na mpaka leo niko mzima, sijasikia kitu chochote kinachobadilika mwili wangu.
Mpe Yesu makofi kabisa. Oh.
Na hizi ndio dawa niliyokuwa nikitumia, zinaitwa metformin, lakini sijatumia hata kidogo.
Oh. Oh.
Na si hivyo tu, nilikuja na dawa nyingine za sinusite. Sijui kama mnajua magonjwa ya sinusite ni nini. Sinusite, unapiga chafya kila mara, unapiga chafya kila mara.
Inashambulia kwenye oh. Oh, flu.
Ni kama flu, lakini sio flu, ni zaidi ya flu.
Oh.
Maana unateseka sana. Ukianza kupiga chafya kunatoka ni kama makamasi, lakini nilikuwa nikiwa na handkerchief mbili.
Makamasi.
Yaani moja inajaa, nachukua na nyingine inajaa. Hata hizo handkerchief nazo nimekuja nazo. Maana nafikiri hata hapa itakuja kutokea, lakini haijatokea hata kidogo.
Pe Yesu makofi kabisa wewe. Haleluya.
Nilikuwa nikizitumia mbili ili nipate nafuu, lakini hapa sijatumia hata kamoja.
Hata moja.
Kwa hiyo hizi dawa za kisukari nilikuwa nikitumia 3 kila siku, 2 asubuhi na 1 jioni. Hizo zilikuwa ni miligrama 1500 kila siku. Lakini naona hizi hazitumiki tena.
Yesu amekuponya.
Mungu apewe sifa. Mimi nimeingia vuka Yordani. Ina maana nimevuka.
Umevuka.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu alisema, ninyi watumishi wa Mungu mlivyokuja sivyo mtakavyorudi.
Kavyo kwenda
Hapana. Kwa hiyo nimekuja na magonjwa, lakini nitarudi na uzima.
na uzima. Mpe Yesu makofi Bwana. Oh.
Nimekuja na hizi dawa, lakini sitarudi nazo.
Hizi dawa ndio zitupe hapo.
Nitarudi na afya njema, na hivi na tupa kabisa katika jina la Yesu Kristo.
Hey! Mpe Yesu makofi wewe. Mungu akubariki pastor.
Amen.
Sasa utarudi Maputo Msumbiji ukiwa mzima kabisa.
Kweli kabisa.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante sana. Mpe Yesu makofi kabisa. Barikiwa sana pastor. Asante sana. Asante sana. Shangilie Yesu anaporudi taratibu, mtumishi wa Mungu.